Wajumbe wapatane ambao tunasema ni delegates waweze kuwa na kikao cha mwaka huu, wazungumzie masuala tofauti yakiwemo uchaguzi, lakini uchaguzi ule ama ule mkutano ukaweza kuahirishwa. Je, kuna nini FKF? Uchaguzi utafanyika ama ni kipi ambacho kitafanyika? Adhana Sobango ni mmoja kati ya washikadau wa soka humu nchini, kwa hivyo nitakuwa naanza na yeye. Ulishuhudia kile ambacho kiliweza kufanyika siku ya Ijumaa, kukakuwa na mkutano, wakaita wanahabari wakazungumza na wanahabari, lakini siku ya Jumamosi ambayo tulikuwa tunatarajia tuweze kuona je, ni ajenda zipi ambazo zitakuwa zinaletwa mezani, pia tuweze kuelezwa ni kipi ambacho kitafanyika. Hiyo siku ya Jumamosi hakuna kile ambacho kiliweza kufanyika, kisa na maana koti ikasimamisha mkutano ule.
Mwanzo tukirudi papo nyuma tukiangalia kuwa siku ya Ijumaa walikuwepo na mkutano wa wanahabari ambalo ilikuwa si jambo la kawaida. Manake kawaida mikutano zao huwa wakiwa na mkutano kesho huwa wanazimaliza siku tangulizi. Na utapata kuwa hiyo siku waliweza kufanya ile press conference na katika ile mkutano nafikiri jambo lilikuwa ni moja tu, kuweza kuzungumzia jamaa mmoja ambaye wana wasiwasi naye kidogo, wanaona ni kama atawania labda kiti la urais. Ukiangalia katika ile subject, katika ile press conference yao ilikuwa ni wote, kila mtu anapiga nduru kuwa kusiwe na stranger ambaye atakaingia katika ile room ambayo watakuwa kufanyia mkutano. Na nikashangaa sana kuona wajumbe wanapangishwa line kama ile parade ya shule ile. Kisha mmoja anazungumza. Ni jambo la kusikitisha kuwa ni wale jamani wakilishi wa maeneo na vilabu. Masuala ambayo wanafaa kuzungumzia hawakuzungumzia hiyo siku. Wao walizungumzia jamaa moja tu ambayo wanahofia atakuja katika ile mkutano.
Tunaye Korir ambaye umesema ni mmoja kati ya wale ambao walisimama pale. Tunaye huyo ambaye ni anajulikana kama vile Korir, ni CEO wa Nairobi City Stars. Kwa hivyo tunaweza msikiza alafu tutakuwa naendelea tusikize tu kile ambacho alizungumza siku hiyo.
The club's register filed with the federation. So dear members of the Fourth Estate, if a club is to represent someone who's not registered with the federation as their official or as a member, do they have any business wanting to be part of the AGM? I leave that question to you. And what we are saying as KPL clubs is that we must at all times comply to those two articles, and any club that does not comply to those two articles should not constitute a crisis for the rest of us. That is the message as Kenyan Premier League clubs, and I stand here as a representation of the 18 Kenyan Premier League clubs, saying that if you do not want to conform with what is in the constitution, then please leave us alone.
Ujumbe wake huyo kwa Korir akizungumza. Lakini pia tunaye Robert Macharia ambaye ni rais wa ile klabu ya Murang'a Seals. Tumsikize pia akirudisha pia ujumbe wake.
Let Nick Mwendwa, let him know that he doesn't own FKF. It is not his property. FKF is not a private property. And we are not going to allow anybody to take the right of members away. Murang'a Seal, we have insisted we have our representative. Nobody is going to stop our representative from attending. And it
Kuna mambo kweli.
Unajua mimi nashangaa sana na Korir, nashangaa sana na rafiki yangu Korir.
Arocho.
Anaongelea nani?
Sasa amesema as KPL clubs.
Ngoja ndo twende polepole. Anaongelea nani? Timu 18 kwenye ligi. Nani alimchagua? Alimchagua wapi kama msemaji wao? Wajua tusije tukawa tunaamka tu na kuanza kufungua ndimi zetu. KPL huwa inawakilishwa na timu ambayo inachukua ligi. Na hiyo ndio sheria na ndio desturi ambayo mimi najua. Kwamba msemaji wa KPL Ni timu ambayo imechukua ligi. City Stars walichukua ligi lini? Lakini hayo mimi sitajadili kwa leo, manake yako kotini na tutajua kama Hussein atakubaliwa kuwa mjumbe wa Murang'a Seal au la. Lakini nataka nimuulize Korir, naende amuulize Nick Mwendwa maswali mawili. Kwanza, Obi Van iko wapi? Kenya ilipoteza zaidi ya milioni 135 katika kashfa ya kununua Obi Van. Hii pesa iko wapi? Ukiangalia katika stakabadhi za FKF, zile vitu ambavyo hawa wajumbe walikuwa wanaenda kujadili katika kikao kile, wanasema kwamba Obi Van is an asset.
Ndio.
Asset ni kitu ambayo uko nacho. Kiko wapi Obi Van? Hizo ndio maswali namwambia rafiki yangu Korir aweze kujibu. Pili, Korir mwangalie na Nick Mwendwa kwa sura, muulize 1.5 million US dollars, zaidi ya milioni 182 ilitumwa na FIFA kushughulikia Covid nchini Kenya. Hizi pesa ziko wapi? Unajua, ndio labda Korir iko justified kusema kwamba Murang'a Seal hawafai kumleta Hussein Mohamed. Lakini unaponiuliza swali pia mimi nakuuliza swali. Wewe kama mjumbe wa Nairobi City Stars, sio mjumbe wa KPL, hajachaguliwa na yeyote, sijaisikia kuna uchaguzi wa KPL.
Alikuwa anazungumza wakiwa nyuma yake.
Hapana, pale wote walikuwa wajumbe, lakini alisema naongea kwa niaba ya timu 18 amesema. Na nilikuwa na Macharia akimpigia simu.
Ndio.
Msema nani, mwenyekiti wa
Murang'a.
Wa Murang'a Seal.
Murang'a Seal. Alimuuliza ulikuwa unaongea kwa niaba ya nani? Nilikuwepo katika kikao kile, alimpigia simu akimuuliza, wewe kama unaongea ongea kwa niaba ya Nairobi City Stars, usiongee kwa niaba ya Murang'a Seal. Kitu ambacho nasema jamani ni kwamba mimi sitawakosoa hawa wajumbe. Kama hawamtaki Hussein Mohamed, sawa, asiwe mjumbe. Lakini pia wao muulize Nick Mwendwa maswali, pesa ya Wakenya iko wapi? Na ukiangalia hii ni pesa rasmi, si ati ni vitu ambavyo Arocho anasema porojo. Ukiangalia kwenye mtandao, wanachama wa FIFA 211, 212 members, kila mmoja alipewa 1.5 million US dollars na FIFA ya Covid. Jamani, unapomdharau mwewe kwa kuweza kumuwahi kifaranga, huyu kifaranga pia unamuuliza, hapa ulikuwa unafanya nini hapa nje ndio mwewe akuwahi?